Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Habari za kimataifa na Mwananchi Digital leo Septemba 23 mwaka 2020. Mimi ni Innocent Mashauri. Jeshi la polisi mjini Hong Kong limetoa taarifa kwa vyama mbalimbali vya waandishi wa habari kuhusu utaratibu mpya wa kupata vitambulisho vya waandishi wa habari. Katika barua iliyotolewa leo, polisi imesema ni waandishi wa habari tu wanaofanya kazi katika mashirika ya habari yaliyosajiliwa na serikali ya Hong Kong ama mashirika yanayofahamika ambayo si ya mji huo watatambulika. Waandishi wa habari ambao wanashindwa kujiandikisha chini ya utaratibu huo mpya watakabiliwa na vizuizi wakati wa kukusanya habari, watazuiwa kuingia katika mikutano ya habari na wanaweza kukamatwa iwapo wataripoti bila ya kuwa na vitambulisho vilivyotolewa na serikali. Polisi ya Ujerumani imefanya msako katika zaidi ya nyumba 40 na biashara katika majimbo matano ya Ujerumani mapema leo kama sehemu ya uchunguzi kuhusu wafanyakazi wa kigeni ambao wameingizwa nchini humo kinyume na sheria kufanya kazi katika viwanda vya nyama. Msemaji wa polisi amesema jeshi hilo linataka kuwahoji wafanyakazi wa kigeni zaidi ya 80, wengi wao kutoka nchi za Ulaya Mashariki ambazo si wanachama wa Umoja wa Ulaya kama Ukraine na Belarus. Makampuni mawili yanayohusika katika uchunguzi huo ambayo yanashukiwa kuwaleta wafanyakazi hao nchini Ujerumani kinyume na sheria kufanya kazi katika makampuni hayo ya nyama, na kuna watuhumiwa wakuu 10. Kiongozi wa upinzani wa Urusi Alexei Navalny, ambaye mataifa ya Magharibi yanaamini alipewa sumu inayoathiri mishipa ya fahamu ya Novichok, ameruhusiwa kutoka hospitali baada ya kukaa kwa mwezi mmoja. Viongozi wa Ulaya wametaka maelezo kutoka serikali ya Urusi tangu Navalny mwenye umri wa miaka 44 alipougua baada ya kusafiri kwa ndege kutoka Siberia mwezi Agosti na alifikishwa hospitalini baada ya kusafirishwa hadi Berlin kwa matibabu zaidi. Hospitali hiyo imesema kuwa mkosoaji huyo mkubwa wa serikali ya Urusi na mwanaharakati wa kupinga rushwa alikaa kwa siku 32 katika hospitali ya Charité katika mji mkuu wa Ujerumani Berlin, ikiwa ni pamoja na siku 24 katika chumba cha wagonjwa mahututi kabla ya kuruhusiwa kuondoka hospitalini hapo siku ya jana. Rais wa Belarus Alexander Lukashenko ameapishwa rasmi kutumikia muhula wake wa sita madarakani katika sherehe za ghafla leo, vyombo vya habari vya serikali vimeripoti, kufuatia uchaguzi unaobishaniwa ambao umezusha maandamano makubwa ya umma nchini humo. Shirika la habari la Beita limeripoti kwamba Lukashenko ameapishwa leo bila kutoa picha ya tukio hilo. Ripoti hiyo imesema watu 100 kadhaa walialikwa katika sherehe hiyo katika jengo la Palace of Independence mjini Minsk. Tarehe ya tukio hilo haikutangazwa kabla kwa umma. Maafisa wa tume ya uchaguzi wanasema Lukashenko alipata zaidi ya asilimia 80 ya kura katika uchaguzi wa hapo Agosti 9. Waungaji mkono upinzani wanadai kuwa uchaguzi huo uligushiwa. Na hizi ni habari za kimataifa kutoka Mwananchi Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri.